Ya chakula na dawa TFDA imeingia lawamani kutokana na wafanyabiashara kuwashusha tuhuma za kuwanyang'anya bidhaa zilizopo madukani pasipo kuwapa taarifa, kitu kinachowaacha wafanyabiashara na maswali mengi yasiyo na majibu. Taarifa ya Haji Bwegege inafafanua zaidi.
Iwe hii nani na hii nani hii, wapite na maduka wakizichukua. Kwa nini Nido hawachukui maziwa ya aina nyingine yote, wanachukua Nido hii na hii nani iliyokuwa ni agent huyu mmoja mwenye nani hii na hii Nido hii, ndo wanaopita wakizichukua hizi hawa wenye TFDA. Kwa nini maziwa ya aina nyingine hayakamatwi? Tunataka kujua kuna kitu gani.
Ni kilio cha wafanyabiashara kikielekezwa TFDA kutokana na mamlaka hiyo kuendesha msako wa maziwa aina ya Nido, wakitaka yauzwe mapya na kuyaondoa yale ya zamani, licha ya kulalamikiwa na watumiaji hayana ubora unaotakiwa.
Yameshatumika ya Nido zaidi ya miaka 25 sasa hivi hapa Tanzania au 30. Hii Nido hii inatoka kutoka Australia, Uholanzi na Dubai. Na hii ni Nido imeanzishwa kama labda mwaka mmoja au miezi 8. Lakini toka imeanzishwa hii Nido tayari imekuwa ni bugza kubwa katika nchi. Kwa sababu inakuwa Nido hii tayari inaonekana sasa hivi kama hii labda haifai. Na ukati wateja kwenye maduka wanataka Nido hii. Kwa hiyo Nido hii inauzwa kama vile unavyouzwa unga wa kokeni ndani ya maduka. Kwa sababu TFDA wanapita ndani ya maduka wanaikushanya. Ukati sisi wenye maduka tunakwenda kununua Kariakoo, tunaenda kununua kwenye maduka ya wholesale. Kwa hiyo wewe kama muuza duka wanakuja wanakukamata wakati wewe umeshakwenda kununua mzigo na umeingia mjini, na mzigo ulipoingia mjini umelipiwa ushuru. Hawa watu wa TFDA walipokuwa unaingia mzigo walikuweko wapi? Na leo kwa nini hii ilikuwa inatumika miaka 30 yote wa Tanzania bado tunaendelea kusurvive? Kama ina matatizo kwa nini wasitutangazie ndani ya radio kama sisi wenye maduka tusinunue Nido inayotoka Dubai?
Ya biashara ni kwamba siku hizi kuna maziwa sasa hivi wametoa hii Nido hii. Hii kuna Nido hii hapa. Hii hapa. Ndio nasema maziwa mazuri. Lakini kwetu kibiashara hii sasa hivi haipo. Kibiashara ilikuwa maziwa haya hapa. Umeona hii? Ona kopo hili jinsi lilivyo zuri. Halina karatasi wala nini. Na yale mengine si yanatoka Holland, lakini haya yanatoka South Africa. Kwa hiyo wateja wetu wanakuwa kweli wakorofi. Wakinunua, wakienda kupika chai yao nini, wakikoroga wanakuwa na chembe chembe. Sasa inakuwa tofauti na haya maziwa yaliyo bora. Sasa ukiuliza zaidi nini, nakwambia TDFA wanakataza. Kwa sasa hata maduka tunavyoenda kununua yanakuwa hapatikani, na tukiyapata tunaweza kwa kificho.
Swali hapa linaelekezwa kwa wanunuzi kutaka kufahamu kwa nini wamekuwa wakilalamikia maziwa haya yanayoletwa sokoni huku wao wakiyataka yale ya zamani.
Mimi kama mteja, maziwa tuliyozoea Nido ni hii hapa pamoja na ile ya Holland, lakini siku hizi maziwa haya hayapatikani, tunaambia yamezuiliwa na TFDA. Maziwa yaliyopo ni haya ambayo hayana ubora kama yale ya mwanzo. Kama haya maziwa haya ukiweka kwenye maji moto yanaleta chenga juu kama sembe. Kwa hiyo ndio shida. Maziwa haya tumeyatumia miaka mingi, lakini sasa hivi tunashangaa ni kwa nini yamekatazwa.
Azam News imefanya jitihada ya kufika ofisi za mamlaka ya chakula na dawa TFDA na kuambiwa kuwa taarifa ya ufafanuzi juu ya suala hilo itatolewa siku ya Alhamisi. Kwa sasa hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kulitolea ufafanuzi. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege.